Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mtandao ya kijamii. Tupo na DC Mwijaku pamoja na Haji Manara. Location inasema kwamba ni Kunduchi, Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu ambayo siku ya jana Mwijaku alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kualikwa kwenye 40 ya mtoto wa Haji Manara, na ilikuwa ni shughuli kweli kweli, walikuwa imepamba moto, ilikuwa imependeza. Na mke wa Haji Manara anamsifia kwamba ni mzuri, amejifungua lakini tumbo halipo. Kuna mdada mmoja amesema kwamba wao yeye alijifungua akakaa wiki moja tumbo likawa kubwa, lakini huyu hapa mke wa Haji Manara amejifungua lakini bado ni mrembo, bado nafikiri ndio kwanza amemaliza darasa la 7B, yani bado ni mzuri, anavutia kweli kweli. Sasa Haji Manara kuna video moja ambayo imepostiwa na Mwijaku akiwa na mkewe wanacheza. Haji Manara na mke wake wanacheza, na Mwijaku kama chawa anamwambia kwamba mkumbatie mkeo, mkumbatie mkeo. Anamwambia naomba mkumbatie. Unajua zile wapambe bana lazima wawepo, na kweli Haji Manara akabidi asikilize kauli ya kwake Mwijaku na akamkumbatia mke wake. Wanapendezana kweli kweli. Na watu wengi wanamwambia kwamba sasa Mwijaku, wewe mbona unapiga makelele kama Aristote, unataka kuchukua nafasi ya Aristote? Lakini Aristote pia hapa sikumuona, angekuwepo nadhani ingekuwa ni baraa nzito. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba Haji Manara, huyu mwanamke wako ni mzuri sana kuliko hata Rushaina, ni karembo sana, alafu amekuzalia mtoto kuliko yule kurumbembe. Rushaina ambaye ni pasua kichwa alikuacha umezirai akaamua kuondoka zake. Inabidi kidogo uwe na stara kwa mkeo, uache kuwa inasemekana mara yupo na Priska sasa hivi, mara yupo na nani. Kwa hiyo mkeo ni mzuri sana jamani, acha kumletea makandokando mengine ambayo sio mazuri. Mwisho wa siku akaja naye pia akaamua kukuacha. Ni mzuri sana. Tuangalie kwanza video ambayo Mwijaku ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, au tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya DC kwa posti hiyo video.
Leo ni 40 ya mtoto. Kwa sisi ambao tumepitia kwenye ndoa, unapoambiwa 40 ya mtoto, sijajua kama kuna wazee wa hikma hapa wanaelewa. Ukiambiwa leo 40 ya mtoto, kama kuna mtu anaelewa 40 ya mtoto atusaidie. Asubuhi kafanya hakika, piga maulidi, nimemwona ustazi wangu Walidi yuko hapa, kapiga vitu, nimesikia raha, nilikuwa njiani na kuja hapa, nilikuwa nje ya mji shehe. Lakini sifa au wasifu wa 40 ya mtoto unauelewa?
Nieleweshe.
Kabisa. Sisi hapa wote tuliohudhuria hapa tunatakiwa ikifika saa 6 kamili tukupe muda, ndio siku ya kumzibua mtoto masikio. Uongo kweli? Naongea uongo kweli? Leo shekhe, ni siku ya kumzibua mtoto masikio, na ninakuombea dua mwanao kachukua jina la Ghalibu. Mimi ni chawa wake rasmi, nimejitangaza. Mtoto lazima atakuwa na hela. Usije ukatuambia mtoto hana hela. Mtoto hela anayo, na saizi nakwenda kumpiga umepoa, najua nitaondoka na milioni. Hilo liko wazi. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la kheri ndugu yangu. Kikubwa leo utakapomzibua mtoto masikio, anza na dua na kila la kheri nakuja kwenye makofi kwake. Inshallah kapumzike shehe wangu. Leo siku yako saa 6 kamili wote tuondoke.
Huyo ndo Mwijaku mkubwa wa mambo.
Kabla kuangalia sasa kwa jamani, aliyesema waliosema kwamba wamegombana mwambieni akapike na akalale. Haji Manara pamoja na Rubaina bin Salum wamebusiana, wanapendana. Aliyekuwa anasema kwamba wameshagombana hawako wote, akapika chakula na akalale. Huyo ni DC Mwijaku akitoa hiyo kauli nzito. Wasema Ruby ni mzuri jamani, tuacheni mathiara. Ruby ni mzuri sana. Wasema Ruby jamani ni wa moto, ni mrembo kweli kweli. Wasema kwamba kwani huyo Ruby ndo kwanza wakigombana, sio mara kwanza kugombana, washagombana sana, lakini hawawezi wakaachana, wana sababu, kwa sababu wanapendana kweli kweli. Wasema kwa hiyo hapo mwenye hajaiona, kwa hiyo hapo mwenyewe anajiona kaolewa na mzungu, si ndio? Jamani, watu wana mambo ya ajabu. Kwani hajui kwamba Haji Manara ni mtu gani? Wasema nawe hapo ulipo unajiona umepika vyakula vya hayati Regas. Wasema kwamba huonaga Aristote jamani anavyoletaga burudani, wewe huwezi kama Aristote. Wasema kwamba mwanaume mweusi wa tamu jamani, kama haupo kwenye group letu unakosa mambo mengi, sawa. Wasema Aposto njoo huku kuna miujiza. Wasema huyo mwenye hizo kelele akitoka hapo akafanyia operation ya kolomeo, maana unapiga kelele sana alafu una uhakika wa kula usiku wa leo.
Wasa kwamba Mwijaku ukilala utakuwa unakoloma sana ise, ila yote kwa yote nyie wanaume mnajua kutafuta hela, unapiga kelele kama chizi, lakini mwisho wa siku najua Haji Manara hawezi kukuacha hivi hivi, atakuachia chochote ili ukapate burudani. Kwa sababu Mwijaku inaonekana kwenye safari ya mbinguni utakaa siti ya mbele ili tuongoze vizuri. Wasema Mwijaku umechangamka sana siku hizi, yani siku hizi bro umekuwa wa moto kweli kweli. Wasema Aristote kajua kuharibu nyie machawa. Aristote ndo kazi yake ya kupiga yowe. Na shangaa na nyie nao umepita mle mle. Wasema ili ujulikane tu na wewe ulikuwa mwalikwa chawa kama kunguni. Haya bana, hongera sana Mwijaku, umeupiga mwingi. Sasa kwamba nampenda sana Rushaina, ila Rushaina amfikii huyu dada kwa uzuri. Ninampenda lakini humfikii Ruby. Wasema hadi kesho huna sauti. Wasema wanaogombana siku zote ndo wanaopatana. Watajuta kukualika wewe boya. Wasema noma sana ise. Jumatatu nalisubiri dawati kwa hamu, mida yetu ile ile. Mwijaku wewe ni kiboko kweli kweli. Kunywa maji kaka, koo lako takauka mno, litachomoka ise. Unaongea hadi sio poa. Wanasema kwamba wanawake wana huruma sana ise, wabarikiwe mno. Mimi siwezi kuwa na Haji Manara kwa kweli, hata kama unipe milioni 200. Huyu ni mwanamke anakuambia yeye hawezi kuwa na Haji Manara hata umpe kiasi gani cha pesa. Wanasema kwani hakuna mwanaume wanaoa wanawake wabaya au wanawake wenye uharibino? Kwani unachokisema kwamba Haji Manara ni mbaya kwa kipi hasa? Hilo kwanza ni tatizo la kawaida tu. Sema tu hujasoma wewe choko, hujui chochote kinachoendelea. Wasema DC unajua kuchonganisha dua ise, unakela wewe baba. Wasema kwamba Mwijaku hiyo sauti utalala hoi, utakuna koloma kama nyoka. Wasema yani kelele nyingi kazi hamna. Wasema umeweza ise kaka. Wasema ila wewe jamaa ai ni hapana. Wasema kwamba da tutafute pesa ise, da ise hii shughuli sio ya kitoto. Huyu dada anavumilia vitu vingi sana kwa kweli. Umefuata umbea huko jamani. Kwani ni sherehe ya nani hii? Wasema du kazi kweli kweli, msukule unakula raha. Wasema kwamba ila Mwijaku ukilala koo lako litakuwa linawaka moto, sio kwa kelele hizo. Wasema yani wewe utafika mbinguni ulimi unaramba mavumbi tu, maana utakuwa umechoka. Wasema da ukiacha kuongelea Haji Manara, kikweli ni mtu ambaye anapataga pisi kali sana. Sijui ni nini, asija maana dawa. Pesa pia jamani inachangia. Wanasema kwamba hivi kuna hospitali ambazo wanahudumu kusafisha meno yakawa meupe. Mbona Haji Manara asiende kule jamani? Sema mkumbuke Muumba wako siku zote za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hajakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Tukumbuke Muumba wetu ingali tukiwa bado vijana. Tunakumbushana kikweli. Wasema mashenja kimya asubuhi mauridi walihudhuria saizi ni mziki au vyote ni sawa tu. Kwa nini msimwambie Haji Manara anachokifanya ni kinyume na dini? Naandika comment hii with full conviction na emotional. Tumeridhika na shemeji yetu, tafadhali na wewe rizika naye, hakuna jipya. Kama hujawahi kuambiwa mimi na leo nakwambia kwamba mkeo ni mzuri tena sana, rizika naye, she is so beautiful enough, inatosha kabisa. Haina haja ya kutafuta mwanamke mwingine, huyu ni mzuri sana. Wasema huyu jamaa ule ukweli simjui. Huyu jamaa ukweli ni kwamba simjui, ila napenda sana anachokifanya Mwijaku na anaupiga mwingi kwenye kila shughuli yake, napenda sana kumsikiliza. Wasema namuonea huruma mwanamke anayemilikiwa na huyu mwamba. Wasema kwamba njaa mbaya sana. Sasa mtagawanaje mwezi kashampa jina la G. Sasa wewe sijui utampa jina gani? Maana tunaona moja bila hata wa kusingiziwa, hakuna kazi hapo. Unasema kwamba furaha yako ni furaha yetu sisi Mwijaku, tunakupenda sana na Haji Manara wako. Nakupenda sana, Mungu akulinde na kuweke. DC Mwijaku, msemaji wa mahusiano ya watu, msemaji wa Instagram, nakupenda sana bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel ya 2GetherOnline, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa info nyingi zaidi. Chao.